Y Tony Jumaa hii ametoa rekodi mpya na pia ametangaza management mpya. Atakuwa of course anasimamiwa na manager mpya ambaye ataweza kusimamia kwa sasa kazi zake. Kitu ambacho amekuwa akikitafuta kwa muda mrefu ni kurudi kwenye Bongo Flava na kuwa na management ambayo inaweza kusimamia kazi zake. Y Tony anasema kwamba harakati zake za muziki hapa katikati zimekuwa zikikwamishwa na matatizo tofauti ya afya ambayo amekuwa akipitia mama yake mzazi. Y Tony anasema kwamba mama yake mzazi amekuwa akiugua miguu kwa zaidi ya miaka 13 kwa sasa. Amejaribu kumpeleka kwa wachungaji na manabii ili aombewe, lakini bado tatizo hilo limeshindwa kutibika. Pia kupitia ENEWz ya EastAfricaTV, Y Tony amekanusha kumpeleka mama yake kwa waganga wa kienyeji. Leo kwenye ENEWz ya EastAfricaTV anazungumza.
Mambo ya kishirikina mamangu mimi hapendi. Mama kwanza ni mlokole. Yeye ukimwambia masuala ya kwenda kanisani ndo anakuelewa, lakini umwambie eti twende kwa sangoma, si twende wapi, hawezi kuelewa kabisa. Yeye ni mtu wa dini, yani kabisa kusha kazi. Yani kabisa kusha kazi. Na ndo maana hata mimi mwenyewe pia amenitoa katika imani hizo. Mimi sipo kwenye imani hizo kabisa. Yani masuala si ya uchawi, si namna gani, hapana. Mimi naamini tu katika maisha yangu, naamini katika Mungu. Stop.
Ana muda gani toka anasumbuliwa na miguu?
Miaka 13 sasa hivi mamangu anaumwa, atembei, yani huko chini tu amekaa. Miaka 13. Mungu tu anampenda, anazidi kumlinda. Angekuwepo Mungu hajampenda, saizi ashamchukua. Unaona bwana, kwa sababu Mungu anamlinda maadui, yani ibilisi, kwa sababu mtu yoyote yani kitu kinachosababisha ugonjwa namna gani ni ibilisi tu. Mungu hapendi binadamu wake ateseke, Mungu hapendi binadamu wake apate tabu. Kwa hiyo ndio vitu viko hivyo.
Pengine mashabiki zako ambao wanakuona unazembea kwenye kazi zako za kimuziki na wengine wanafika hatua mpaka kuchukia, ungependa kuambia nini?
Ni ukweli, lakini kama shabiki ana love kweli na mimi hawezi kumchukia mamangu. Kwa sababu mamangu mimi ndo kila kitu. Huenda bila mama mimi shabiki asingenijua.
Nakuchukia wewe pengine kwa sababu unachelewa kutoa kazi zako.
Sasa anaponichukia mimi kipindi namhudumia mamangu yani inakuwa ni yuko wrong kiukweli. Kwa sababu mimi bila mama nisingekuwepo mimi Y Tony na wala yeye asingenijua. Kwa hiyo mamangu ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi na mashabiki zangu wote tuungane kumuombea mama yetu. Yule ni mama yetu ya. Hakuna kanisa ambalo mimi mamangu sijawahi kumpeleka. Shampeleka kwa Katale, shampeleka kwa nani wanamuita huko Ubungo Gwajima, nishampeleka hapo Ubungo si Climatics si nini si hapo, nishampeleka mamangu Kawe, nishampeleka sehemu nyingi. Ameombewa, lakini hivyo yani kwamba Mungu bado hajataka. Unajua Mungu bado hajataka. Lakini Mungu akipenda iko siku atasimama, kwa sababu mamangu mimi ana nguvu, unaona ana mwili mzuri. Mamangu mimi hakuzeeka, useme labda amezeeka mfanya, yuko strong kabisa. Kwa hiyo na imani yuko siku atasimama.
Kwa muda mrefu nimekusikia ukiwa Morogoro, kitu gani unakifanya huko?
Yaani ukinisikia tu niko Morogoro basi mimi nipo kwa mamangu. Yaani ukisikia tu niko, yani kama yeye ambavyo alihangaika kuniweka tumboni miezi 9, ndivyo mimi nitakavyopaswa kumhangaikia yeye. Kwa hiyo mimi hakuna kitu ambacho kinaweza kanzuia mimi kumhangaikia mamangu kabisa. Niko kwenye njia hiyo. Nipo kwenye njia hiyo na wimbo mkali sana kuhusu wamama wote. Lakini nilishindwa kuutoa kwa sababu zilishatoka nyimbo zinazohusu wamama ambazo watu tayari washapeleka feelings zao. Kwa hiyo nitautoa muda ambao mimi nitaupenda. Lakini mama yangu yani nishamwimbia nyimbo kali iko ndani, zimekaa kwa sababu mimi na nyimbo nyingi zimekaa ndani. Kwa hiyo siku itakayofikia nitatoa.
Langu la mwisho ni kwamba miaka 13 ya Bi Mkubwa inakufanya unakwama kwama kidogo.
Yeah, imenifanya kwamba kidogo sasa hivi I'm back.
Shida yangu, shida nkipenda, mwisho naachwa mwenyewe, nafsi yangu kwake nizama, vipi nibaki mwenyewe.